Mtazamaji wa Global TV Online, tupo katika hospitali ya Mwananyamala ambapo tunamwaga kijana mwenzetu, pia ni msanii wa Bongo Fleva Sam wa Ukweli, na hapa tupo na mdogo wake ambaye atatueleza taratibu nzima za mazishi yake. Na pole sana kwa msiba.
Tushapoa.
Mzima.
Mzima kabisa.
Sam kwako alikuwa ni mtu aina gani?
Da, Sam kwangu alikuwa ni naweza nikasema ni kiungo wa familia. Yaani ni brother zangu, kwa sababu mimi ni mdogo wake watatu kuzaliwa, baba mmoja mama mmoja. Kusema kweli nina huzuni na masikitiko makubwa sana, nimempoteza mtu muhimu katika maisha yangu, katika ulimwengu wangu mimi wa kidunia. Ila sio kesi, najua kazi ya Mungu haina makosa. Mungu mimi nimpenda na Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.
Katika familia ya Sam wa Ukweli mpo wangapi?
Katika familia sisi tupo watu wanne. Baba mmoja mama mmoja, tupo watatu, na tuna mdogo wetu wa mwisho tulichangia mama baada ya baba kufariki mwaka 98. Kwa hiyo kwa familia tupo watu wanne, tupo wanaume tupo.
Sam ni mtoto wangapi?
Samu anasabika ni mtoto wa kwanza kuzaliwa.
Ndio mtoto wa kwanza, ndio mkubwa wenu.
Ndio mkubwa wetu wa kwanza, wa pili yuko na brother zangu anaitwa Abdalla, wa tatu ndo mimi naitwa Shabani, wa nne ndo mdogo wetu anaitwa Abduli.
Hadi sasa taratibu za mazishi kwenda kupumzisha Sam zikoje?
Mpaka sasa taratibu za mazishi tumekusanyika hapa maeneo ya Mwananyamala hospitalini hapa kwa kuuaga mwili, tupate mazingira ya usafiri. Taratibu zetu kuzika, tunaenda kuzika Kiwangwa Bagamoyo, ambapo ni nyumbani kwetu tulipokulia, alipotokea mwenyewe kwa bibi yetu Msamama, ndio tunapoenda kuzika, tunapoenda kuhifadhi mwili.
Watu wengi walikuwa wanaongea kwamba Sam chanzo cha ugonjwa wake ni hiki, chanzo kikubwa cha ugonjwa wa Sam mpaka kufikia kupata umauti ni ugonjwa gani?
Unajua bwana bro, yani hakuna kitu sichokipenda katika maisha yangu, yani kama mtu kusambaza vitu vya kiuongo ambavyo sio na umuhimu navyo. Unajua mtu mwingine anapenda kuongea tu kitu tu kutokana na ubi yake na mwenyeji alivyo, ila kusema kweli nimeumizwa sana na taarifa ambazo zipata. Sababu kiukweli tu sitaongea mingi sana, ila kusema kweli nafsi yangu inaniuma kwa sababu nina huzuni ya msiba. Sababu kikubwa mimi mpaka sasa hivi, kwa sababu nipokea taarifa yake bro yule ni saa 8 ya usiku. Sababu bwana nipo kule usingizini mwenyewe nimelala, nimepigwa simu. Dogo vipi poa? Kwa sababu nimepigwa simu na faza yangu kutoka Singida, baba yetu mdogo. Vipi faza, safi kwema kwema. Vipi hapo nyumbani wazima? Kama nyumbani sisi wazima. Una taarifa gani? Nikamwambia sina taarifa zozote. Ananiambia una taarifa gani kuhusu Sam? Nikamwambia bro, mimi kusema kweli nimeongea na ujuzi, yuko fresh na yupo kwake Ilala, hana tatizo yoyote. Vipi? Mbona nimesikia katika vyombo vya habari kwamba brother amefariki. Kusema kweli roho yangu imejisikitika sana. Sasa kutokana na napokaa pale nyumbani, sababu bwana kuna mdogo wangu alifungua mlango, alipigwa simu na yeye, tulikuwa tumetoka kutoka kwa namba brother yetu mkubwa ambao ndo apige kuzaliwa. Anambia, nikauliza kwanza vipi dogo fresh, kuna taarifa gani? Na bwana mimi nimepigwa simu hapa na rafiki yangu Saidi kwamba brother amefariki. Bwana yani nilikuwa na butwa, nilikuwa na mawazo, roho yangu imeniuma sana, isineneka sana. Lakini kwa nasoka sasa nikoza chanzo nini, issue nini? Kwa taarifa nilizozipata kwa haraka haraka ile kwamba bro alikuwa walitoka usiku. Alikuwa mmoja alikuwa anajisikia vibaya, wala kama ni mtu alikuwa na homa ambalo alikuwa kama ni mtu alikuwa anatembea nalo. Alitoka usiku pale mwenyewe, kutoka zake usiku akaenda zake studio kwa Baba Isa, akaenda kurekodi wimbo. Sababu anakufika pale katika kurekodi wimbo pale alikopo alimba taarifa punzi kwa zimekata. Punzi baada ya kukata pale, kwa taarifa ambazo zilizipata pale, alimchukua baba sio alimchukua kwa tiba za kumpeleka hospitali. Sababu ana ila kwamba nao wampeleke Sinza hospitalini. Ila Sinza kufika bahati mbaya nimesikia amefia njiani. Kwa hiyo kikubwa kwamba wanahuzunika. Ila tu kikubwa ni kwamba tende cha kuongezea kwamba yani sikulizika na habari ambayo nilipewa kwamba ndugu yangu sio amefariki, sijui kwa mazingira sijui ya nini, sijui nini, sijui nini, sikupenda kiukweli.
Kitu ambacho hautokisahau kwa Sam.
Da, kitu ambacho sitokisahau kwa sababu yani nimepanga malengo mengi sana kusomea mdogo wake ambao ahadi ambayo ni ahadi kwamba kuna vitu atanifanyia, lakini mpaka sasa hivi tena da havina tena umuhimu kwa sababu nishavikosa tena, kwa sababu mtu ambaye unarudi naye ameshapotea, kwa hiyo sina umuhimu naye, hakuna tena cha umuhimu. Cha msingi tu ndio hivyo, itabidi kukwaza buti tu kwa sababu amefariki, ameachia mwanae, ameachia mke wake, kupambana tu na familia tu, tunafanyaje basi, hakuna tena kingine.
Sam ameacha watoto wangapi?
Sasa mmoja mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Okay, nashukuru.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nilikuwa na mdogo wake Sam wa Ukweli, na hapa kwa anaelezea taratibu nzima za mazishi.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.